Let's go to 15. Jump, go back to 15.
15.
15.
15. John 17:15.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Mimi sio, I'm not. Let me read in English here.
Amen.
I'm not asking you to take them out of the world, but to keep them safe from the evil one. Hapa tumeona watu ambao wamelindwa hapo.
We are seeing people who are protected here.
Keep reading.
16. Wao si wa ulimwengu.
They do not belong to what? To the world. You see? People of God, we are not belong to the world.
Watu wa Mungu sio wa ulimwengu huu, hapana.
Mfano kama sisi hatuko wa Marekani, tuko wakimbizi.
Example, we are immigrants,
Ndugu soma please.
refugees in America.
English, you ready?
Wao sio wa ulimwengu.
Wao sio wa wapi?
Wa ulimwengu.
Na ndio maana tumeambiliwa kwamba tusio rafiki wa nini?
Wa ulimwengu.
Ulimwengu.
That's why we were told not to be befriend with the world.
That means we have been set apart.
Inamaanisha kwamba tunatengwa.
Ndugu, English read please. I feel like I have so many verses to give you and then.
Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama mimi nisivyo wa wapi?
Wa ulimwengu.
Na sisi hatuko wa wapi?
Wa ulimwengu.
Tuko wa wapi sasa?
We are not of the world.
Kwetu ni wapi sasa?
Mbinguni.
Where is our homeland? It's in heaven.
Put when you get out of here, ujue kwamba wewe uko wapi?
Unapotoka hapa,
Wa
you have
Hauko ulimwengu.
ulimwengu.
to know that you are not of this world.
Oh, kumbe ulimwengu una watu wake.
That means the world has its own people.
You see? Unless kama wewe ni wa ulimwengu.
Only if you are worldly of the world.
Tulipewa na neno
We were given the word
ili tuishi kama watu wa wapi? Wa mbinguni.
so that we can live like people of heaven.
Wa mbinguni.
Ndugu, soma tena watu wasikilize. Please let me go to English I read.
Wao si wa ulimwengu.
English read, please.
I'm not asking you to take them out of the world,
I'm not asking you to take them out of the world, but to keep them safe from the evil one.
but to keep them safe from the evil one. They do not belong to this world
They do not belong, we don't belong to this world.
any more than I do. Make them holy by your truth.
Make them what?
Holy by your truth.
Holy. What is it?
Teach them your word, which is truth.
Teach them your word. Which is what?
Truth.
Kweli eh? Mtajua kweli na kweli utafanya nini?
You will know the truth and the truth will set you free.
Taweka huru.
Jesus.
Hallelujah, Yesu.
Amen.
When you understand this,
Unapoelewa haya,
you will know that mambo ya masombe haiko ya kwako.
utajua kwamba the things of parties, baby showers isn't yours.
That's right, sir.
Jamani, tunasikilizana.
Yes.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Unajua kwa nini mimi nasemaga yote mambo?
Do you know why I say all these things?
Haya yote maandiko haya Mungu alinikulishaka nayo.
All these scriptures the Lord fed me.
Akawa ananifundisha maana ya yote haya.
He was teaching you the meaning of the word.
Na wakati unapoona watu ambao wanajiita waenda mbinguni,
And the time you see people who call themselves heaven goers, sana sana, servants of the Lord,
especially watumishi wa Mwenyezi Mungu, unawakuta bado wanatuma pesa za kwenda kuua Wanyarwanda Kongo.
yet is still sending money to go and kill Rwanda.
Ha? Na Wanyarwanda nao wanatuma pesa za kwenda kuua wanani?
And Rwanda people also sent money to also kill others.
Wakongomani. You see them in a party in the world.
Unawaona kwenye masherehe ya kiulimwengu.
Wamewekwa na wao manguo,
They've also been closed.
vikao vya washimwenda na washimnyaka na vyote bako.
Bola.
All those traditional stuff,
Hayo yote ya makabila makabila
you are just in them.
uko ndani yao.
Even your country,
Hata nchi yako.
you always think about your country.
Uwaga unafikiria nchi yako.
You see what the Bible said there?
Biblia inasema nini hapo?
Please read.
Wao si wa ulimwengu huu.
No, ni Wakongomani.
Si wa ulimwengu huu.
They're Congolese.
Congo, where is the Congo? It's in the world.
Congo kwa wapi? Iko ya dunia.
That's right, sir.
Yes.
You see?
Unaona?
So, if we are not from the world, that means we have another country.
Kama tuko ulimwengu huu, inamaanisha kwamba tuko na nchi nyingine.
Hatuko wa Marekani.
We're not Americans.
Hatuko wa Afrika.
We're not Africans.
Ila tuko raia wa wapi?
Wa
But we are
Wa
mbinguni.
citizens of heaven.
mbinguni. Ndio uraia wetu.
That's our citizen.
So when you see people akingalika anajiita,
Unapoona watu, they call themselves mshinji, you hauelewi bado.
you don't understand. You see? You don't understand.
Hauelewi.
We are in the world, but we are not from the world.
Hey.
Yes.
But hatuko ulimwengu huu.
That means
Inamaanisha kwamba
everything we do,
kila kitu tunachofanya,
our laws must be come from where?
sheria zetu inabidi zitoke mbinguni.
From heaven. The way we dress,
Jinsi tunavyovaa,
the way we talk, I always repeat this.
jinsi ya kuongea, namna ya kuongea, kuongea kwetu,
That's right.
We are not from this world.
hatuko ulimwengu huu.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
That's right.
I didn't say this, your God said it.
Kusema Mungu wako ndio aliyosema hayo.
Alisema Bwana wa majeshi, alisema nini pale ndugu? Ndugu soma.
What did he say?
Tunasoma 16.
16. 16.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Jesus is not of the world. This is why he died very young.
Ndio sababu alikufa bado kijana.
He was only 30 years old and then
Kuna miaka 30 na akafa tu.
na wa Paulo walikuwa wanasema ni afadhali nijendee zangu.
And Paul said, it's better for me to just go.
Have this mindset.
Uwe na hii akili.
Ukiwa na hii akili, you will present yourself all the time so you can be acceptable.
If you have this mindset, utajitoa kila muda ili ukubaliwe.
Ukubalike kama vile raia wa wapi?
Ukubalike. Like a citizen of heaven.
Wa mbinguni. Haleluya Bwana.
Yes.
Yes.
Haleluya Yesu. Raia wa mbinguni wana kanisa zao.
Citizen of heaven. They have their own churches.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wachungaji wao, wana watumishi wao, wana wadada zao.
They have their own pastors. They have their own servants. They have their own sisters.
They can be from Congo.
Wanaweza wakatokea Congo.
They can be from everywhere.
Wanaweza wakatokea sehemu yoyote ile.
Because he said, nitakusanyisha watoto wangu pembe zote nne za ulimwengu.
Because alisema, I will gather my children throughout the four corners of the world.
Haleluya Bwana. Lakini hawako katika ulimwengu huu.
However, they're not of this world.
Hawako wa ulimwengu huu.
They're not of this world.
Ni wapita njia.
They are pass-byers.
Ni watu wa mbinguni.
People of heaven.
Hallelujah Yesu.
Amen.
You need to know that this is not my place.
Inabidi ujue hayo. Hii sio sehemu yangu.
Mimi ni mpita njia tu.
I'm just a pass-byer.
I have a place where I'm going.
Nina mahali ambapo ninapoelekea
And I'm going to live there forever.
na nitaishi pale milele.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata yeye alipokuwa hapa akasema hazina yako weke wapi?
Even when he was here, my treasure in heaven.
Hallelujah Bwana. Hazina yako weke wapi?
Where should you put your treasure?
Mbinguni.
In heaven.
Because that's your country.
Kwa sababu ndo nchi yako.
Hiyo ndo nchi yako hiyo.
That's your country.
Ndio maana ameambia Paulo, work hard.
That's why he said, he told Paul, fanya kazi kwa bidii.
Paulo amemwambia Timotheo, work hard.
Paul telling Timothy, fanya kazi kwa bidii.
Present yourself
Jitoe
so you can be acceptable
ili ukubaliki
in the eyes of God.
machoni pa Mungu.
Na msingi umefanya nini? Umesimama.
Mama.
The foundation is firm.
Bwana anajua raia wa mbinguni.
The Lord knows the
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Na raia wa mbinguni, they always keep themselves away from anything that is against the word of God.
citizen of heaven. Wanajitenga na chochote kilicho na kinyume na neno la Mungu.
Haleluya Yesu. Ndo raia wa mbinguni hao.
Those are citizens of heaven.
Ndo raia wa mbinguni hao.
Those are citizens of heaven.
Ndugu yangu, soma maneno mazuri sana.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake.
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu. The Lord knows his people.
That's right.
He knows you.
Bwana anakujua wewe.
If you are of his,
Kama uko wa kwake anakujua.
he knows you. Nani atakugusa?
Hakuna.
Even when you go to sleep, the angels, they are there guarding you.
Wakikulinda, nani ndiye
Who is going to touch you?
Hakuna.
atakayekugusa?
Raia wa mbinguni.
Citizen of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even here in America, when you found yourself in Tanzania, you are American citizen,
Hata hapa Marekani unapojikuta Tanzania
and the government of Tanzania are doing bad to you, they will send an airplane to go and pick you up.
na rais wa Tanzania watatuma Ndege ije ikakuchukue wewe.
They will take care of one of his own, their own.
Watalinda walio wa kwao.
That's how the heaven also is.
Ndio jinsi mbingu ilivyo pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Wewe uko raia wa mbinguni.
You are a citizen of heaven.
Hata Kristo akasema kwamba hao hata malaika wao hawalalaki.
Even Christ said, even your angels don't sleep.
Wanawachungaka.
They protect them.
Askari wa mbinguni wakishuka hapa, hapa kote kutabadilika.
Citizen of heaven. Whenever they come,
Yes.
Haleluya Bwana.
Yes.
Haleluya Yesu.
Yes.
Hata mchawi akija kwako atakuta askari wako pale.
he'll find angels right there.
That's right, sir.
Anamwambia unakuja kufanya nini hapa?
He said, what are you coming to do here?
Rudi. Na utaona mchawi anafanya nini?
Return back.
Anarudi.
And you see the witch return back to where
That's right.
Haleluya Yesu.
he came from.
Hata wakati ambapo mfalme wa ulimwengu,
Even the time where the king of the world,
mfalme wa mbinguni, the king, our king, our king, alipokuja hapa, alipofufuka, uliona wanani kwenye kaburi?
the king of heaven, mfalme wetu sisi, when he came here, when he resurrected, where do you see
Malaika.
Malaika walikuwa pale. Mbona mnakuja kutafuta aliyekufa fasi ambapo kuko wafu?
where the dead are?
Ni kwa sababu sisi hatuko wafu.
It's because we are not dead people.
Haleluya Bwana.
Yes.
Miili ndio inakufaka tu, lakini sisi tunakuwaga tunaishi.
The body is what dies, but us, we live.
That's right.
Na ndio maana malaika walikuwa wako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtoto wa Mwenyezi Mungu ana ulinzi, maana wewe hauko wa hapa.
Because you are not of here.
Kwetu ni wapi? Ni mbinguni.
Mbinguni.
Our home is in heaven.
This is why all the time you need to present yourself.
Ndio sababu muda wote inabidi ujitoe.
That's right.
Present yourself.
Ujitoe.
Present yourself. Wewe uko chombo. Uko hapa. You are here. The Lord has put you here as a vessel to do good work.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are a special vessel.
Uko special vessel, chombo maalum.
Chombo ambacho ni cha special
Chombo maalum
kufanya kazi nzuri katika ulimwengu.
to do a good work in the world.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaitwa nuru ya ulimwengu.
That's why we are called the light of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi tuko wanani?
Nuru ya ulimwengu.
We are the light of the world.
Nuru ya ulimwengu.
Amen.
Haleluya Bwana. Hatuko giza ya ulimwengu. Nuru inaposema ni lazima iangazie. Tuliitwa tena chumvi.
Salt.
Chumvi ya ulimwengu.
Salt of the world.
Nuru ya ulimwengu.
Light of the world.
Katala kamoya tu
One single light.
kakiwaka mwa hii nyumba hii, nyumba yote itakuwa na nini?
One single light.
Na mwanga.
Na mwanga.
The whole room will have light.
Unaweza ukakuwa uko wewe peke tu,
You can be by yourself,
That's right.
ukiangaza, ukifika mahali kila mtu atajua kwamba dada fulani amefika.
shining. Whenever you go to a certain place, everybody will know that sister something has arrived.
That's
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ni sister fulani.
That sister,
That's right.
Anapoongea hata na wazee wanakwenda kumuomba
whenever they talk,
That's
ushauri.
even the elders go to them and ask for
right. That's right.
Uko chumvi.
advices.
Chumvi unaweza ukapiga maharagi, chungu ya maharagi. Elenda. Unajua elenda?
Beans from a large pot.
There are those part people used to cook with in a party.
Large pots, yes. Yes.
Big one.
Large pot.
Lakini kachumvi kadogo katabadilisha nini?
But
The taste.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Kachumvi kadogo. Maana umeweka chumvi. Sasa kama hujapoteza ladha kwenye kikundi cha watu, unapofika na watu watasema kweli hapa kunafika mjakazi.
lose that taste among the group of people. Whenever you arrive, people say, oh, a servant has arrived here.
That's right, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
That's right, sir.
Amen.
Huu ndio Ukristo.
This is Christianity.
Amen.
Ukristo huko huu unatetemeka tetemeka.
Christianity is not the shaking, shaking.
Alafu na matendo yenu yanakuwa ni matendo ya giza.
And your deeds are dark.
That's right.
Nitauliza wewe una roho gani ndani mwako?
Evil.
That's right, sir. That's right, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunguza roho ulio nayo. Maana the Spirit of the Lord is there to cleanse our heart.
Because the Spirit of the Lord yuko pale kwa ajili ya
That's right.
We don't have a hate in our heart.
kutakasa mioyo yetu. Hatuna chuki ndani ya mioyo yetu.
Whether a person is white or black,
Mtu akiwa mweusi au mweupe,
we love those people. We don't, oh, ni Mnyarwanda, oh, ni nani? No, we don't have that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza ukavunjika miguu
Now your legs can be broken,
na moyo wako hausafiki.
and your heart is not sanctified, pure.
Nitauliza ni nini kinakuvunja miguu?
I will say, oh, I will know what is breaking.
That's right, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, sir.
Sitaki Kanisa takatifu tumupatishe Mwenyezi Mungu aibu. Kama kweli ni Roho wa Mungu ambayo yuko ndani mwako, basi ongea kama vile raia wa mbinguni.
If truly it's the Spirit of God that's inside you, speak like the citizen of
That's right, sir.
You are presenting yourself.
heaven. Unajitoa
You are working hard. I want you to get at this place knowing that you are a citizen of heaven.
kwamba wewe ni raia wa mbinguni.
Raia wa jehanamu ni wangapi hapa?
How many here are citizens of heaven?
Anaona da Esther anapandisha mkono. Da Magina anapandisha mkono. No, I said the citizen of hell. Huh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raia wa mbinguni ni wapi hapa?
Sote.
How many are citizens of heaven?
Amen.
Thank you, God.
Ndugu Daudi amekataa.
Napandisha kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutoke hapa, sisi tuko kanisa la raia wa wapi?
Wa mbinguni. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wao sio wa ulimwengu. Kama yeye gisa haiko wa ulimwengu. Endelea ndugu.
That's deep.
17. Watakase kwa ile kweli.
Uwatakase, sisi tunatakaswa. Raia wa mbinguni wanafanyaga nini?
Watakase kwa ile kweli.
Wanatakaswa na kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
John 17:16.
Yohana 17 mstari wa 16.
The Bible said that they do not belong to this world anymore than I do. Make them holy by the truth. Teach them your word. Oh, who is going to teach here?
Bwana.
Eh? Hallelujah, Bwana. Maana wote watafundishwa naye, ikaandikwa. All of them, they will be taught by him. Teach them your word. Teach them your word which is true. Ndio maana tuko na ukweli wa Yesu Kristo.
Maneno yako yaliyo kweli. That's why we have the truth of Jesus
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Christ.
Amen.
Amen.
Now, okay, 18. Just as you send me into the world, I'm sending them into the world, and I give myself as a holy sacrifice for them so they can be made holy by your truth. Ndugu utasoma.
18. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni.
Nami hivyo hivyo nimewatuma wapi?
Wao ulimwenguni.
Mtanikubali nisome ingine andiko moja.
Yes, sir.
Can you please forgive me? I'm going to read another scripture.
Go ahead, sir.
John 3.
Yohana sura 3.
Go ahead, go ahead.
John 3.
Yohana sura 3.
John 3. I promise I'm going to stop from here. John 3. John 3. Are we there? Let me get a good scripture here. John 3:5.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
Those are the citizens of heaven.
Oh.
Please read English. Please read English.
Jesus replied, I assure you, no one can enter the kingdom of God without being born of the water and the Spirit.
Born of water and what?
Spirit.
Kuzaliwa kwa roho na nini? Na maji. Na tuliambiliwa maji ni nini?
What
Neno.
was we be
The water. You need to be born how many times?
then? Inabidi uzaliwe mara ya pili.
Again, 2 times.
Yes.
Eh? Umezaliwa na wazazi,
Born by parents.
lakini tena umezaliwa na nini? Na neno.
Now you're being born again with the word.
But you cannot be born. You need to die first. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ufe kwanza.
You have to die first.
Then you will be born again.
Ndipo utakapozaliwa.
Because if I'm me, how am I going to be born again?
Kwa sababu kama ni mimi,
A person like me. Let's say, for example, Fatima is my mother.
Do I have to go in a womb again?
Niende tena kwenye tumbo lake?
Now, I need to disappear first.
Inabidi niondoke kwanza.
I need to die first. Kukufa ya kiroho. That means the old me
Kwamba ule utu wangu wa zamani umekufa.
is dead. I need to be a new person now. Ndo wale ambao walio ndani ya Yesu Kristo wamekuwa nini? Viumbe vipya.
They have become new creatures.
Ile yote ya zamani imefanya nini?
The past has, that means it's dead.
Inamaanisha ilikufa.
The past is
Tusikuone ule wa zamani, tunakuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafiki wako wengi.
There's many hypocrites.
Na vitambaa. Nilitumia ndugu yangu video moja hivi ya mama moja hivi. Kitambaa paka huko.
The scarf was like to the eyebrows.
Eh? Lakini kusherehe uone gisa alikuwa ana huyu amezaliwa mara ya pili.
Mm-mm.
This person born twice.
No.
She's just the same person.
Ni mtu yule yule tu.
Amebadilisha tu mavazi.
That's right, sir.
You see? Kujisitiri it's okay. But ukijisitiri pasipo kufa ni bure nayo.
But if you wear modesty clothes,
That's right.
Utakuwa tu Muislamu. Jamani, tunasikiliza?
Hallelujah.
You know Muslim people, they always sitiri like, but hypocrite.
they wear modesty clothes full of unafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Don't just be okay, modesty. What do you call this? A head covering. But you don't have kitambaa in you.
But you do have the scarf inside you. Yes.
You need to die first.
Come on, inabidi ufe kwanza.
You know, the mistake that I did,
Kosa ambalo nilifanyaga mimi
I used to love women who are well dressed and all those.
nilikuwaga napenda wanawake ambao wanavaa mavazi ya kujistiri, na nilikuwa nadhania wote ni Wakristo.
And I thought they are all Christians. But when I started discerning the spirit in them,
Lakini nilianza kuchunguza maroho ndani yao, nikasema hapana.
no, no, no. When you go to Muslim women,
Unapoenda kwa wanawake Waislamu
in public,
mbele za watu
they look modest.
wanavaa mavazi ya kujistiri, lakini unapoenda nyumbani
But when you go home, you see them, you will say, "What is this?"
utawaona utasema ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitambaa
It's scarf shouldn't deceive you. Yes.
kisikufiche wewe wa ndani.
Scarf shouldn't hide your true nature, your true self.
Inabidi moyo ufanye nini? Uoshwe.
Your heart has to be sanctified.
Moyo uoshwe.
Your heart has to be cleansed.
Ni kazi kuweka kitambaa, eh?
It's hard to put on a scarf.
Ni kazi kuacha ma makeup.
It's very difficult to leave makeup and everything.
Lakini hayo yote unayaacha bado ukingaliki mnafiki.
But you leave all the stuff behind, but you're still hypocrite.
Haujazaliwa mara ya pili.
Hypocrites. You haven't been born twice again.
Being born again, you need to die.
Born again. Inabidi ufe.
That person wa matusi, wa kinywa, wa umalaya need to disappear.
Ule mtu of slander, of bad mouth, insult, of prostitution, inabidi aondoke.
Akufe.
Shall die.
We don't see him anymore.
Tusimuone tena.
Then you are dying now.
Ndipo pale umekufa sasa.
And after that, the Spirit is going to come in you.
Na baada ya hapo Roho Mtakatifu atakujilia,
Pale sasa ndo unazaliwa mara ya pili.
then you will be born again. Born again.
Because if you don't have the Holy Spirit, you are not born again.
Kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu au bado haujazaliwa mara pili.
You are not. You need to be baptized by the baptism of the Holy Spirit.
Inabidi ubatizwe na ukweli na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Many people don't know that.
Watu wengi hawajui hayo.
Inabidi ufurikwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You have to be filled with the baptism of the Holy Spirit.
Akufurike, umusikilize, umfeel.
He shall fill you. You shall listen to him. You shall feel him.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Na ukimsikiliza, akikubatiza, hautakuwa tena yule mtu tena.
And whenever you listen to him, when he baptizes you, you won't be like that old person of your.
Utaona mabadiliko.
You will see changes.
God himself, he will be teaching you.
Mungu pekee atakuwa na kufundisha.
Si ndio kenye tulisoma kule?
Isn't that what we read?
Teach them your word.
Wafundishe neno lako.
Nani atakufundisha?
Yes. The Holy Spirit, yeye
Himself.
That's right.
pekee.
This is why you are going to have appetite
Ndio maana utakuwa na njaa ya kusoma Biblia, ya kuwa kwenye kanisa.
to read the Bible, to be in church. Hallelujah Bwana. Mhubiri anapohubiri hivi, utasikia tu appetite tu.
Whenever the preacher is preaching, you feel appetite.
Pastor endelea, pastor endelea.
Pastor continue, pastor continue.
That's right, sir.
Because your heart is being clean.
Kwa Kwa sababu moyo wako inatakaswa.
You are eating.
Unakula.
Your spirit is eating in you.
Roho yako inakula ndani mwako.
And you're going to love to, you're going to change.
Na utabadilika.
God is so big.
Mungu ni mkubwa.
The Holy Spirit is so big.
Roho Mtakatifu ni mkubwa.
Don't tell me you were baptized by the Holy Spirit, but you still the same person.
Usiniambie umebatizwa na Roho Mtakatifu ila bado wewe ni yule yule.
That's a counterfeit spirit. Roho danganyifu.
That's right.
Spirit, deceiving spirit.
Deception. Hallelujah Bwana. Amjue hii siri.
You don't know the secret.
Nilijua hiyo roho nilionjaka.
I tasted it. That spirit.
You see people who are shaking.
Kuna watu ambao wanatingizika, shaking.
Hallelujah Bwana. Only the body is shaking.
Mwili tu, ila moyo
But your heart is not shaking at all.
That's right.
Hallelujah Bwana.
hautingiziki hata.
Your heart need to be changed.
Moyo wako inabidi ubadilike.
Inaitwa kutairiwa.
It's called circumcised.
Circumcision is going to cut your heart.
Atakata moyo wako.
Your stony heart is going to be taken away.
Moyo wako wa jiwe itaondolewa.
Then you can get a new heart.
Ndipo pale utakapokuwa na moyo mpya.
Hallelujah Bwana. Ndio pale umezaliwa mara ngapi sasa?
Mara ya pili.
That's why you be born twice.
Mara ya pili.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Yesu.
Amen.
Ule wewe wa zamani itakuwa historia.
Your old self, it will be a history.
Unakuwa mpya sasa.
You become a new creature.
Na atakupatia macho.
And he will give you eyes.
Right.
Na atakupatia masikio.
He will give you ears.
Ndio wale wanaambiliwa aliye na masikio afanye nini?
Those who are being told,
Na asikie.
Hallelujah Bwana.
whomever has ears, let them hear.
Aliye na masikio afanye nini?
Ones who have
Asikie.
Wao wanasikiliza.
ears, let them hear. They shall be listening.
Wanaitwa kondoo.
They're called sheep.
The sheep, they don't listen.
Sheep.
Is that what the Bible said? Wanafanya nini?
It says they hear because they have.
Maana wana nini? The sheep listen because they have what? The ears. Hallelujah Bwana.
Kwa sababu wana masikio.
I believe the word of God 100%.
Naamini neno la Mungu. Asilimia.
He said, I know my sheep.
Najua kondoo wangu.
Bwana anajua walio wa kwake.
The Lord knows who are his.
Si ndio kisa tumesoma pale?
That's how we read
That's right.
The Lord knows his people.
it. Bwana anajua walio wake.
Najua kondoo zangu.
I know my sheep. My sheep.
Nikisema kondoo zinafanya nini?
If I say
Zinasikia.
Zinasikiliza.
they hear, they listen.
Maana wamezaliwa mara ya pili.
Because they've been born twice. Born again.
Walifurikwa na Roho Mtakatifu.
They got filled with the Holy Spirit.
Haleluya Bwana.
Amen.
Nani atawagusa?
Who will touch them?
Wanapohubiri, wanahubiri tofauti.
Whenever they preach, they preach differently.
Hakuna makaratasi.
There's no papers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapohubiri, wanahubiri chini ya upako unaotoka mbinguni.
Whenever they preach, they preach under the anointing directly from heaven.
Haleluya Bwana. Hawahitaji kuandaa mahubiri.
They don't need to prepare any preaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was telling my sister there, I don't know what I'm going to talk.
Amen. Nilikuwa dadangu, sijui nitaongelea kuhusu nini.
Kila siku namwambiaka hivyo.
Every day I'm going to tell, I tell her that.
Mama unasemaga nini? What do you tell me all the time?
What do you say?
When I said I don't know what I'm going to say today.
Ninaposema sijui nitakachokiongelea leo.
I always say, just go ahead. The Lord is going.
The Lord is going to do the work.
Bwana atafanya hiyo kazi.
And I always present myself here, waiting for who?
Uwaga najitoa hapa, najitoa na msubiri Baba.
For the Father. And I will tell him, without you, I can't do nothing.
Ninamwambia bila wewe siwezi nikafanya chochote.
Raia wa mbinguni.
Citizen, come on.
Raia wa mbinguni.
Citizen of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
How do you do it?
Unafanyaje? Unafanyaga fanyaje?
How you live without makeup?
Unaishije bila makeup?
Why kitambaa all the time? How you do it?
Unavaga vaga je kitambaa muda wote?
Why you don't have eyelashes?
Kwa nini hauna haya makope?
It's not my will.
Sio mapenzi yangu.
There's something in me.
Kuna kitu ndani mwangu.
Nitayaweza yote.
I can do all things because there's power.
Maana kuna nguvu. Power from the heaven.
There's power kutoka mbinguni.
He said, you will receive the power.
Anasema kwamba utapokea nguvu.
After receiving the power, then you can be my witness.
Baada ya kupokea nguvu,
Ndio sasa mtakuwa mashahidi.
utakuwa mashahidi wangu. You can be my witnesses.
Hallelujah Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Neno litasimama.
Kilichozaliwa kwa mwili
Oh, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
ni mwili,
Na kilichozaliwa na nini?
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Now, what is born of the flesh is flesh, and what is born of the spirit is a spirit.
The word of God is so good. We don't have much time.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Anyone who believe in him will not perish. The citizen of heaven, they will never perish.
bali awe na uzima wa milele.
They will live with him. They will go to heaven.
Watenda watajitoa.
They will present themselves. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Because they have a power in them.
Sababu wana nguvu ndani
Amen.
That power is going to make them to present themselves.
mwao. Na hizo nguvu zitawafanya wajitoe.
Hata kuwa nyinyi. That's what he said.
It won't be you, but me inside you.
But it's going to be me in you.
I mean, I inside you.
That's right.
Let's all stand up.
Omba raia wa mbinguni, omba Baba ambaye yuko mbinguni. Pray, you are a citizen of heaven. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa kuinuka. Baba yangu na Mwokozi wangu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, I thank you so much for your word. Let your word change us so we can live according to your will. Nimelileta neno lako kwa watu wako Baba, na ninakushukuru sana tena kwa kutuongelesha tena katika siku ya leo. Oh Bwana, ninaomba uweze kuwa pamoja nasi Baba, ninaomba uweze kutusaidia katika kila kitu Yesu. Uwe faraja kwetu,